Ulipo bila shaka uko sawia kabisa na mvua za hapa na pale ambazo zinaendelea kunyesha. Kwa wewe unayesumbuliwa na maradhi, tunakuombea afya njema, tunakuombea wepesi kwa Mwenyezi Mungu aweze kukupa afueni haraka, upone haraka. Karibu sana katika Zanzibar Cable Television, kipindi hewani ni Afya Kwanza. Kama ilivyo kawaida, kila Jumapili tunakuwa hapa kuanzia saa 3 kamili baada tu ya taarifa ya habari, na tunakuwa na madaktari wetu, tunakuwa tunaongelea maradhi mbalimbali na madaktari wetu na mada zetu husika kwa siku ya leo. Lakini kwa leo tunakwenda kuangazia saratani ya matiti. Bado tunaongelea maradhi haya kwa sababu ndio maradhi ambayo dunia imekaa ikitazama namna gani kuweza kuwasaidia wakina mama ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakipata shida hii ya saratani ya matiti. Japo kina baba nao wanapata, lakini asilimia ni ndogo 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 sana kwa mujibu wa wataalamu wa afya. Mimi ni Khadija Hassan kwa niaba ya timu nzima ya Afya Kwanza, karibu tuwe sote mpaka hapo mwisho. Kama tunavyokumbuka, mwezi Oktoba ni mwezi wa uelewa juu ya saratani ya matiti. Oktoba tumeona madaktari wetu, wataalamu wa afya, tumeona mashujaa wakipambana kutoa elimu na vipimo katika kambi sehemu mbalimbali Unguja na Pemba. Sasa leo niko na Dr. Rashid Masoud, tunakwenda kumalizia malizia, ambapo tunakualika leo kuweza kupiga simu, kuuliza maswali, lakini ushauri pia tunapokea hapa na utapata kujibiwa na Dr. Rashid Masoud. Huyu ni daktari bingwa wa upasuaji kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja. Karibu Dr. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari za majukumu?
Nashukuru alhamdulillah.
Naam, tunaanzia hapo. Umeona tumeagana na mwezi Oktoba ambao ulikuwa ni mwezi wa uelewa juu ya saratani ya matiti.
Naam.
Na leo tutakaribisha maswali mawili matatu ambapo utaweza kujibu. Tukiangazia kwanza, tujikumbushe saratani ya matiti, tunapozungumza saratani ya matiti na athari zake hapa kwetu Zanzibar, lakini na dunia kwa ujumla. Karibu sana.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Nashukuru sana kunipatia fursa hii ndugu mtangazaji ya kuja katika studio na kutoa elimu kwa jamii yetu ili kuweza kuyafahamu maradhi haya.
Naam.
Kiujumla saratani ya matiti ni maradhi makubwa sana ambayo dunia nzima inaathirika kwa maradhi haya.
Sawa sawa.
Na kwa takwimu za karibuni takriban kila mwaka watu milioni 1 wanagundulikana kesi mpya za ugonjwa huu wa kensa za matiti, na katika hao kuna vifo zaidi ya 400,000 kila mwaka wanatokezea kwa sababu ya ugonjwa huu wa saratani ya matiti.
Milioni 1 kwa mwaka. Sawa sawa.
Na kwa kwetu Zanzibar hapa niseme kwamba katika saratani ya tatu ambazo zipo kwa wingi sana, moja wapo ni saratani ya matiti.
Oh.
Miongoni katika hizo tatu, miongoni mwao ni kensa ya shingo ya kizazi ya wanawake pamoja na ile kensa ya tezi dume kwa wanaume. Kwa hiyo hizi tatu ndizo common, ndizo kwa wingi zaidi.
Ndio.
Kwa hivyo mara nyingi ziko sambamba. Na takriban kila mwaka wagonjwa kama 200 hivi tunawapata ambao wana saratani za matiti.
Ndio. I see.
Na kila siku zinapokwenda kesi zinakuwa zinaongezeka kwa upande fulani kwa sababu ya uelewa wa watu kuhusiana na ugonjwa huu, tofauti na zamani. Zamani kesi hazikuwa nyingi, si kama zilikuwa hazipo, ila walikuwa wagonjwa hawaji hospitali.
Ndio.
Mtu anakaa nyumbani, anauguliwa na uvimbe titi lake, lakini mpaka anafariki hajui shida yake ni kitu gani.
Okay.
Lakini sasa hivi umekuwa wagonjwa wengi wanakuja, japokuwa wanakuja katika kuchelewa baadhi yao, lakini sasa hivi tuna document, maana tuna ushahidi kwamba mtu fulani amefariki kwa ugonjwa fulani. Kwa hivyo ile idadi inakuwa inaongezeka ya ugonjwa huu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hii ni hatua nzuri kwa upande fulani kwa kuweza kuchukua takwimu nzuri kwa nchi yetu ya Zanzibar, alhamdulillah. Kwa hivyo ni ugonjwa ambao unaathiri sana jamii na hasa unaathiri sana sana wanawake. Na ukiangalia kitakwimu kilivyo, watu ambao nchi za Ulaya ni wengi wanaathirika kuliko nchi za Kiafrika.
Ndio. Ulaya wanaathirika sana kuliko ni Afrika.
Kitakwimu.
Sasa hii sababu gani, dokta?
Lakini hii ni kitakwimu. Lakini hapo hapo cha kushangaza ni kwamba wanaofariki wengi ni wale wa Afrika kuliko watu wazungu, niseme kwa lugha rahisi.
Okay. Kuliko wenzetu wa Ulaya ambao kwao ni kubwa zaidi. Sawa sawa.
Hapo simple nasema kwa sababu tu kwa sababu labda kule wanawahi mapema kujitibu, kwa hivyo wanapata kuishi tofauti na kwetu Afrika wanakuwa hawatibiwi mapema.
Oh.
Kwa hivyo ndio maana vifo vingi viko kwetu kuliko kule.
Sawa. Viko vyetu Afrika.
Lakini kwa wingi wa maradhi haya basi ni kule Ulaya yako mengi zaidi. Hapo ni ile kesi ambayo nilikwambia ni kwamba kule wenzetu Wengi wanajulikana ugonjwa huu wanao, wanapimwa na kugundulika, lakini kwa sisi huku wagonjwa hawapimwi, hawajulikani, au kwenye takwimu data zao haziingizwi, kwa hiyo zinapotea taarifa zao.
Ndio.
Kwa hiyo muonekana kule kwa Ulaya wagonjwa ni wengi zaidi, huku sisi ni kidogo kwa sababu ya udhaifu wa kudokumenti zile taarifa zao.
Sawa sawa.
Lakini sasa kwa vifo huku ni wengi kuliko wenzetu kwa sababu ya matibabu kule yako katika high standard yuko hapa kwetu. Kwa hivyo hii ni taarifa fupi ya picha halisi hali sasa hivi ilivyo hapa kwetu na Afrika kwa ujumla.
Sawa sawa. Sawa.
Naam.
Na kwa taarifa hii sasa Dokta, hapa kwetu ni elimu bado inahitajika kwa nguvu zote ama tunaona elimu imefikia wapi?
Naam. Elimu bado inahitajika sana, niseme la kweli. Japokuwa ukilinganisha na mwanzo sasa hivi tuko mbele kielimu, alhamdulillah, yani sasa hivi watu wengi ni waelewa. Lakini sasa ukiangalia pia wanaelewa ni nani?
Sawa sawa.
Wengi wao ni watu wakazi wa maeneo ya mjini wa Zanzibar.
Okay.
Lakini sasa maeneo ya shamba kuna watu ambao bado hawajui kuhusu ugonjwa huu.
Ndio, ndio, ndio.
Utakuta tunapokea sisi wagonjwa kliniki, utashangaa anakuja mtu tayari titi lako lishaoza kwa kidonda, natoka uchafu kwa sababu ya kansa.
Do.
Na mtu amekaa na ugonjwa huo kwa miaka 3, alikuwa anatumia dawa ambazo hatajulikani dawa aina gani. Kwa hivyo utakuta kuna baadhi ya sehemu taarifa hazijafika au zimefika, lakini bado kuna ile niseme kama ile uaminifu kuamini mambo mengine kwa upande fulani, ambayo hii inapelekea mgonjwa anachelewa kuja hospitali.
Sawa sawa, ndio.
Hasa naamini kila muda ukienda taarifa zikifika kwa mbali zaidi, naamini tutakuwa tuna hizi takwimu zetu zitaongezeka zaidi na vile vifo pia tutapunguza zaidi katika wagonjwa wetu hapa, kwa sababu wengi tutajua katika hali ya mapema zaidi. Kwa hivyo ukilinganisha na zamani na sasa hivi, taarifa kwa maeneo ya mjini mengi alhamdulillah, tunapokea wagonjwa wengi sana sasa hivi vijana ambao wana mabuji katika matiti yao, kwa sababu hizi taarifa ishawafikia tayari, lakini wengi wao wanakuwa sio saratani.
Okay. Na sasa. Yeah.
Lakini sasa wale ambao wa shamba wengi wao wakija, wengi wao ni saratani moja kwa moja.
Okay. Okay.
Humkuti mtu anatoka mbali kijijini anakuja pale na buje buje dogo dogo, yani si nadra sana. Lakini wale ambao wanatoka shamba wengi wao wanakuja pale tayari wana uvimbe, tena katika stage ya hali ya juu.
Wana uvimbe.
Kwa hivyo kuna haja ya kuelekeza mashambulizi yetu katika sehemu za shamba zaidi, yani tuwape taarifa wazee wetu, bibi zetu, wanafunzi kule vijijini shamba, ili na wao huu taarifa wazipate, ili na wao tuepushe na madhara ya ugonjwa huu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Da, safi sana. Tumekuwa tukishuhudia Zanzibar Outreach Program wamekuwa wakifanya sasa maeneo ya shamba, tumeona Fuoni, tumeona walikwenda Mangapwani kule.
Ndio. Ndio.
Hii sasa inatupa picha gani sasa hivi Zanzibar?
Hapo ndo tutafanikiwa kama nilivyokuambia, kwa sababu mfano tukifanya mambo kama haya Nungwi tuseme, au sijui Chaani au Kizimkazi, kwa wanafunzi wa form 4, wanafunzi wa form 2, darasa la 7, wale sasa kwa mabalozi kwa wazee wao, mama zao, bibi zao, kuwafahamisha kuna ugonjwa fulani, kuna uvimbe ambao linaanza katika titi lako, uvimbe ambao hauna maumivu, unakuwa kwa kasi, unakuwa ni mgumu.
Right. Right. Ndio, ndio.
Hasa mtu yoyote ambaye akasikia taarifa kama hizi anapata kushtuka, kuna nafasi anakuwa nayo ya kutibiwa na akapona moja kwa moja.
Ehe.
Kwa hivyo tukielekea katika upande huo, naamini tuta save maisha, kwa sababu ukiweza kugundua ugonjwa katika hali ya mwanzo mapema, basi unaokoa maisha ya mgonjwa moja kwa moja. Lakini sasa ukichelewa, inakuwa ndio ile unatibu tu ili mradi mtu aishi bila maumivu, kidonda kisiwepo, maisha yaende.
Sawa sawa.
Lakini unajua kama mgonjwa huu tayari katika mwili wake saratani ipo na itaendelea kuwepo katika maisha yake yote.
Safi sana. Na ndio mara nyingi tunaambiwa na katika kauli mbiu ya Zanzibar Outreach Program katika kambi wanakuambia wahi mapema, inawezekana kutibika.
Ndio.
Maana unapowahi mapema ndio utagundulika haraka na ukaweza kupona. Kwa maana hiyo saratani inawezekana ukapona endapo utawahi mapema kutibiwa.
Na hii ni fursa ambayo lazima tuitumie, kwa sababu tabia ya saratani ilivyo ina tabia ambayo haina maumivu.
Okay. Ndio.
Lakini sasa saratani ya titi uzuri wake kitu kimoja ni kwamba kuna uvimbe utaanza katika mwili wako. Uvimbe huu wewe utaweza kuujua, utaweza kuuhisi. Lakini uvimbe mwingine au kwa kensa ya aina nyinginezo huwezi kuhisi uvimbe.
Ndio. Sawa. Kuhisi kama hivi tunavyoona katika runinga yetu sasa.
Ndio.
Hizi picha tunaomba ufafanuzi kidogo daktari.
Hii picha inaonyesha maumbile halisi ya titi la mwanamke, anatomy of the breast.
Ndio.
Kwa hivyo hii utaona pale katika rangi ya chini kabisa ya kama rangi ya manjano, ile ni fat.
Ni fat, maana ni mafuta ambayo yanapatikana katika titi la mwanamke pale imeandikwa nipo, ni sehemu ya chuchu.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hivyo ile pale inaonyesha ile hali ni maumbile halisi ya mwanamke. Hasa katika sehemu zile pale za rangi ya nyekundu pale ndo mara nyingi pale kuna saratani ambazo zinaweza kutokezea pale. Naita ductal carcinoma, kwa zile duct.
Ndio, ndio. Okay.
Hasa uvimbe unakuwa unaanza ndani katika hali ya udogo sana. Uvimbe huu wewe unaweza kuuhisi mapema tu na katika hali ndogo sana sana unaweza ukatoa uvimbe mtupu bila kutoa titi lako na ukapona moja kwa moja.
Okay. Sawa sawa.
Lakini sasa ukichelewa kuna hatari uvimbe wako ukaenea kwenye muscle. Naona pale kuna muscle nimeona upande wa titi la ya titi ile ambalo ni upande wa kulia, upande wa ngumi kuna imeandikwa pale muscle.
Kwa upande wa ili upande wa kulia lingine. Sawa sawa. Yeah.
Kwa ikifika katika hatua ya muscle, maana hii ndani ni stage ni T4. Ni T4, T4A.
Ndio.
Uvimbe ushakuwa mkubwa mpaka umevamia katika sehemu ya kifua chako.
Okay.
Muscles za kwenye kifua. Sasa uvimbe kama huu ni uvimbe ambao ni mkubwa sana. Kwa hivyo na wanasihi sana watazamaji wetu kwamba wafanye ile inaita ile breast self examination kila mwezi baada ya mzunguko wako, mwanamke basi jikague, kaa kwenye kioo jikague.
Ndio. Sawa sawa.
Unaweza wewe mwenyewe ukaokoa maisha, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua mwili wa mtu kama mtu mwenyewe.
Ndio. Kweli.
Utajua ile kuna tofauti fulani kwenye titi lako.
Sawa sawa.
Ukisikia kama hicho basi njoo hospitali, sisi tutakuangalia, tutakuchunguza, tutajua hii si saratani au hii ni cancer, tutakwambia na hongera kwa sababu ni early stage, kwa utaratibu na utapoa kama kawaida.
Sawa sawa.
Naam.
Na ndio maana kumekuwa kuna inatolewa elimu ya kujichunguza tukiwa majumbani wenyewe kwa wenyewe.
Ndio. Ndio.
Hii pia nayo inasaidia sana katika kujitambua mapema.
Ndio.
Sawa kabisa. Dr. Rashid Masudi huyu daktari bingwa wa upasuaji, tunakumbushiana kuhusiana na elimu juu ya saratani ya matiti. Vote tunavyoviongea tunapaswa kuishi navyo. Tujichunguze afya zetu mara kwa mara kama tunavyofundishwa kwa wale ambao wanabahatika kwenda katika makambi, lakini wanaokwenda hospitali, na sisi ambao tumekuwa ni mabalozi sana katika jamii, jamani, tuhakikishe tunafanikiwa na tunaweza kutokomeza saratani ya matiti. Inawezekana sana, na tumekuwa tukishuhudia mashujaa wetu wamekuwa wakitoa ushuhuda na wakielezea kwa uzuri kabisa.
Ndio.
Mwanzo watu walikuwa wakihofia kwamba mimi saratani ndo nakufa tena. Ni gonjwa ambalo watu walikuwa wakiogopa sana, mbali na kwenda kujitokeza sijui kufanyiwa, lakini mtu anaogopa.
Ndio.
Lakini sasa hivi naona jamii ule uoga umetoka kiasi kwamba mpaka tunakuta tunapata hizi namba, dokta.
Ndio, ndio, bila shaka. Hawa mashujaa ambao tunawaona sasa hivi kwenye ma TV, kwenye maredio ni wagonjwa nao.
Yeah.
Tulikuwa tuko nayo miaka 5 iliyopita tuko nao.
Ndio.
Na mwanzo tulipoambia kwamba wewe una saratani ya titi, mtu anashtuka.
Kabisa.
Anashtuka kweli kweli, yani anasema maisha yake ndio yashaisha. Na wengine wadogo, unapata mgonjwa ana kansa, ana miaka 23, mwanafunzi wa chuo, hajaolewa.
Ndio.
Unampa taarifa kama hiyo. Sasa fikiria mtu kama huyu habari ataipokea kwa uzito wa aina gani? Lakini mtu unakaa naye, unamfanyia counseling, unampa ushauri nasaha, unamwambia hii sio mwisho wa maisha yako na kuna njia ya kutibu.
Ndio.
Mtu anakaa, unampa siku 3, wiki moja zake nyumbani, anakaa familia yake, anazungumza, mwisho anakubali kwamba yeye ana ugonjwa na anatakiwa atibiwe. Kwa hivyo hawa mashujaa wa leo na mwanzo hali zao hazikuwa hivi, zilikuwa ngumu sana.
Yeah. Ndio.
Walipitia ile process yote ya kupata taarifa ngumu na wakakubali.
Sawa sawa.
Na sisi tukawatibu, alhamdulillah, Mungu ametupa taufiki hiyo na wamepona sasa hivi.
Ndio.
Ukipata miaka 5 bila ugonjwa wake, sasa tunasema wewe ushapoa alhamdulillah. Kwa hivyo hao sasa wamekuwa kama ni tools ya ambayo inasaidia madaktari, kama ni kifaa kikubwa sana maji.
Ndio.
Kwa sababu kuna mgonjwa kama huyu ukimpeleka mbele ya wananchi wengine anawatoa hofu.
Kabisa.
Anawaambia mimi mwathirika na si uvimbe wangu nishapoa na naishi kama kawaida na akishaolewa na kishazaa na watoto wake.
Yeah, ni kweli. Na ana afya njema kabisa.
Kwa hivyo hii ni habari njema sana. Kwa hivyo tunaomba hawa tukiwa nao wengi wanakuwa ni kifaa kizuri sana, ni silaha yetu kubwa sana kama daktari kwa wananchi.
Ndio.
Wanatusaidia sana. Kwa hivyo tuko nao hawa na tunawatumia na alhamdulillah wanasaidia hata kwa wale ambao wanapokea habari hizi kwa ugumu sana, tunawachukua na wanakaa wanazungumza nao. Na
Safi sana. Ya, inawezekana. Saratani ya matiti kama umepata maradhi ndo kufa, hapana, hapana. Tumeona mashujaa wetu wanaishi, na ni hivyo tu, kuwahi kufanya vipimo, tukijichunguza afya zetu mara kwa mara, tunaweza kabisa kutokomeza saratani ya matiti. Niko na Dr. Rashid Masud, Afya Kwanza team iko sambamba nawe kukufikishia habari popote pale ulipo. Nambari ni 0714754594, 071475.
0714754594. Utapiga simu kuweza kuuliza kwa daktari, una ushauri gani, unahitaji nini? Basi Afya Kwanza iko kwa ajili yako kupitia Zanzibar Cable Television, iko kwa ajili yako. Haya, mimi ni Hadija Hassan kama nilivyojitambulisha awamu ya kwanza. Nina furaha sana kwa sababu unaona sasa hivi mambo yanakwenda mazuri tofauti na huko nyuma, na furaha sana kuona watu wanapata matibabu, tunaona mashujaa wetu. Kwa hiyo elimu hii inatupa matumaini, japokuwa daktari anasema bado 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 elimu inahitajika kwa nguvu zote. Tupigie sasa simu ambapo ni 0714754594 uweze kuuliza swali, lakini pia kama una ushauri. Daktari, nambari hii 200 kwa mwaka hapa kwetu Zanzibar, hii vipi inawaumiza kiasi gani madaktari vichwa, na mikakati sasa iko vipi kuhakikisha basi tunatokomeza namba izidi kushuka?
Naam. Mimi nahisi Bi Khadija, cha kuangalia zaidi hapa ni kuwapata wagonjwa ni katika hali ya uchanga ya ugonjwa wao, kwa sababu ugonjwa huu si kama ugonjwa wa maambukizi.
Sawa sawa.
Unaona, ule ambao utatumia chandarua, mfano malaria, utatumia dawa za matende.
Okay.
Huu ni ugonjwa ambao mara nyingi unakuja na maumbile.
Ndio.
Kwa hivyo la msingi hapa ni kuwagundua hawa wagonjwa mapema ili tupate kuweza kuwatibu, kwa sababu ukiangalia istikoi namba ambayo nimetoa hapa sio namba sahihi, kwa sababu tu wagonjwa hatuwapati, wale ambao wengine wanafariki sisi hatujawapata, au wanakuwa wanakuja hospitali lakini hawajawa diagnosed kama ni wana saratani ya matiti.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo namba inakuwa inapotea.
Sawa sawa. Ndio.
Na sisi tuangalie wale, hata kama namba itaongezeka, lakini je, wangapi tunawatibu katika hali ya uchanga ya ugonjwa wao?
Okay.
Kwa hivyo hii ndio lengo letu sisi.
Ndio.
Kwa hiyo tukifanikiwa hapo, tukisema tumepata wagonjwa, kwa sababu sasa hivi wagonjwa wengi 70% ambao tunawapata niseme ni kwa stage 3 na kwenda juu,
Stage 3 ambayo ni nzuri ama ni mbaya?
ambayo sio nzuri, sio nzuri, lakini ni nzuri kuliko ile namba 4 bila shaka.
Okay. Sawa sawa.
Lakini stage 3 sio nzuri. 2 or 1 na 2 ndio nzuri kwa sababu ya kupoa moja kwa moja. 3 unaweza kupoa moja kwa moja, lakini ukipata chini ya 3 ni nzuri zaidi. Hasa sasa hivi takriban 70% ya wagonjwa basi stage 3 kwenda juu.
Ndio.
Sasa tukiipunguza hii, tukifanya 70 iwe 2 kushuka chini, itakuwa ni target nzuri sana. Kwa sasa hivi sisi mbio zetu zimeelekea katika upande huo.
Sawa sawa. Ndio.
Tuwapate wagonjwa ambao wengi wao tunaweza tukawatibu na wakapona moja kwa moja.
Sawa sawa. Naam, haya mambo mazuri, maneno mazuri hayo. Tunakwenda kupokea simu sasa tuweze kusikia nini kutoka kwako mtazamaji popote pale ulipo katika line na halo.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako?
Wa alaikum salam.
Habari za huko?
Nzuri kabisa. Tunazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Rahma kutoka Bububu.
Karibu Birahma kutoka Bububu.
Haya, mie tatizo langu
Ndio.
chini ya hapa ziwa hapa inakuwa nafanya kama kichomi fulani, na kwenye mgongo inakuwa kama kunafanyika uzito hivi.
Ndio.
Sasa inakuwa kama nikijichuachua hivi, inakuwa sehemu hii ya ziwa inakuwa kama naenda mbio. Sasa naomba msaada, tatizo kitu gani?
Sawa sawa Birahma, utapata jibu kutoka kwa daktari.
Haya, asante.
Shukran Birahma huyo kutoka Bububu. Kama daktari ulivyomsikia, nasema kichomi, bila shaka umesikia kwa uzuri kabisa. 0714754594. Piga simu sasa hapa uweze kupata kile ambacho unataka kupata ama kufahamu kutoka kwa dokta. Una swali ama ushauri, tupigie sasa. Naam, Birahma kutoka Bububu, dokta, kama ulivyomsikia.
Kama nilivyosema, yani kwenye titi dalili ya mwanzo ni kuhisi kama kuna kibuje.
Kibuje.
Na mara nyingi kensa inakuwa haina maumivu mpaka ishakuwa kubwa.
Naam, nikukatishe kidogo, tarudi katika line. Halo.
Halo.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Mohamed Saidi, apiga simu kutoka Fuoni.
Muhammad Said kutoka Fuoni, karibu.
Haya, yani mke wangu ana tatizo nipo zinakuwa zinamuuma sana, zinawasha na kwa tatizo nini?
Ziwa lake la
Yote manake
maziwa yote yanakuwa yanauma.
nipo, lakini
Okay. Haya, inshallah tutasikia jibu kutoka kwa dokta.
haya, sawa.
Inshallah. Mohamed Saidi kutoka Fuoni anasema
Ndio.
maziwa ama matiti ya mke wake yanakuwa yanauma. Haya, tutakwenda tunajibu, lakini naona simu kidogo zinamiminika katika line. Halo. Wa alaikum salam, habari yako?
Wa alaikum salam.
Halo. Tunaomba ukae sehemu nzuri na kidogo uwe mbali kidogo na TV yako ili tuweze kukusikia kwa uzuri kabisa. Mtazamaji, daktari yuko hapa kwa ajili ya kwako. Katika line, halo.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari ya kwako?
Wa alaikum salam.
Nzuri, za studio.
Salama kabisa. Tunazungumza nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Nasra kutoka Fuoni.
Nani?
Nasra kutoka Fuoni, Nasra.
Nasra kutoka Fuoni. Karibu Nasra.
Asante. Swali langu nilikuwa nauliza, mimi nanyonyesha
Ndio.
na mtoto wa miezi 6, lakini ili ziwa lako moja anakuwa analikataa, mara nyingi analikataa. Sasa kuna upande mmoja kama nimefanya kuvimba kwa juu, inakuwa ni tatizo gani? Na nimeenda hospitali nimeambiwa ni maziwa tu ya kawaida.
Uvimbe unakuwa kwenye chuchu ama chini ya chuchu ama juu ya chuchu?
Unakuwa hapa juu juu karibu na kifua.
Okay. Haya, Bi Nasra, utapata jibu kutoka kwa daktari.
Na alafu na tatizo jingine, kifua mara nyingi kinakuwa kinanibana
Ndio.
napolala chini. Kwa mfano najinyoosha, nasema nalala chini hivi kidogo, basi kifua kinanibana kwa ndani. Hii inakuwa tatizo gani?
Sawa, inshallah, pole, tutasikia majibu kutoka kwa dokta. Haya. Okay, Bi Nasra kutoka Fuoni, bila shaka umemsikia ule uvimbe kwenye ziwa. Karibu. Sasa tuna una maswali hapa mengi.
Maswali yote hayo Bi Khadija anazungumzia dalili za ugonjwa.
Naam. Ya.
Utapata idea kiasi gani kwamba kuna elimu kidogo, kuna gap katika upande wa elimu, unaona?
Upande wa elimu, safi.
Kwa sababu laiti wangalikuwa wanafuatilia vipindi vyetu, basi wangejua kwamba hayo yote ambayo wamesema hapo hayahusiani na dalili za saratani.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa sababu kawaida ya saratani inakuwa ni buje na inakuwa katika titi moja mara nyingi.
Ndio. Titi moja, ndio.
Kwa hivyo ukisikia kama mfano una maumivu matiti yote mawili, hii inakuwa si dalili ya saratani, au vichomi si dalili ya saratani. Na kwa mfano mtu ana kichomi sehemu ya titi, alafu akifanyia masaji anahisi anakwenda mbweo, mara nyingi inakuwa ni gesi ambayo inamsumbua.
Oh, sawa sawa.
Mara nyingi inakuwa ni hivyo. Kwa hivyo mtu kama huyu anatakiwa afanye mazoezi, apate matunda mengi ambayo yanafanya gesi yake ipate kupungua. Ndio tiba yake hasa.
Sawa.
Lakini leo tuzungumzie mambo tiba ya magonjwa kama hayo.
Yeah.
Na mtu ambaye ananyonyesha, ambaye anapata buje katika titi lake, mara nyingi inakuwa ni dalili ya ugonjwa ambao ni mastitis. Yaani mtoto anaponyonya inawezekana akaathiri, akashika bakteria mtoto wake kutoka mdomo wake akapanda juu katika matiti yake na akapelekea mpaka akapata usaha katika titi lake.
Ndio. Oh. Katika titi, sawa sawa.
Kwa hivyo mara nyingi ambao wananyonyesha wanapata ugonjwa wa aina hii. Lakini kama ana buje ambalo ni gumu, ambalo halimpi homa, huyu itabidi aje hospitali tumuone. Kwa sababu yani si kama unanyonyesha haiwezekani kupata saratani.
Sawa.
Pia inawezekana kupata saratani hata kama unanyonyesha.
Ndio. Oh, hata kama unanyonyesha.
Kwa hivyo tunao wagonjwa kama hao ambao wengine wajawazito wana saratani, wengine wananyonyesha lakini wana saratani. Kwa hivyo cha msingi hapo angalie buje lake likoje. Kama ni buje ambalo ni gumu, halimpi homa yoyote, basi bora aje kwa daktari amwangalie, na ikiwezekana hata kija Mnazi Mmoja ni vizuri zaidi, ili kuweza kuthibitisha kwamba ambacho anacho ni buje la saratani au ni buje la usaha au ni buje jingine tu la kawaida.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa. La kawaida.
Cha msingi hapa ni kunyonyesha, asiache kunyonyesha, kwa sababu kunyonyesha pia ni katika zile tabia ambazo zinapunguzia mwanamke uwezekano kupata saratani.
Lakini ikasema mtoto anakataa lile ziwa kunyonya, ananyonya ziwa moja.
Hiyo inawezekana pia kama ndio ugonjwa nilikwambia mimi mwanzo.
Right.
Inawezekana ndio kuna hiyo ugonjwa ambao unapelekea kuna usaha, unaona, au kuna hizo mastitis. Kwa hivyo yote haya daktari akienda kwa daktari atampa mwelekezo Na yeye mwenyewe atafahamu kinachomsumbua kama ni ugonjwa mwingine wa kawaida au ni ugonjwa huu wa saratani.
Saratani. Na hata Bwana Mohamed Saidi kutoka Fuoni, kikubwa ni kwamba waifu aende kuona madaktari kwa uchunguzi zaidi, alosema maziwa yanamuuma.
Bila shaka. Lakini kawaida yake kensa ya titi mara nyingi inakuja katika upande mmoja wa titi, haiji pande zote mbili mara nyingi yani. Japokuwa utakuta kuna kesi ambao mtu ana kensa titi moja na la pili, zipo hizo, ni aina maalum ya saratani ambayo inatokezea katika hali kama hiyo.
Sawa sawa.
Lakini kwa dalili za mwanzo mwanzo mara nyingi inakuwa ni upande mmoja tu.
Upande mmoja,
Mara nyingi inakuwa ni hivyo. Lakini kwa ushauri zaidi aje kwa daktari tumwangalie, kwa sababu hivi kuzungumza kwenye simu tofauti na mtu kumuona physically.
Yeah, kweli. Bila shaka Bi Rahma Mohamed Said ambaye mkewe ana shida kidogo, pamoja na Bi Nasra, kwa hayo yote ambayo mmeyauliza dokta amefafanua, lakini kikubwa zaidi vipimo ndio mambo yote. Na dakika 90 za mchezo ni kipimo. Kwa hiyo ukipata vipimo utajua. Madaktari wanasema mwaone muweze kupata vipimo vyenu. Siku gani wanatakiwa kuja hospitali?
Mara nyingi tunafanya kliniki ya wanawake siku ya Jumatano.
Jumatano.
Wanakuwa wanakuja pale ambao wengi kesi ambazo nyingi sasa hivi nikwambie kiukweli kabisa ambazo sasa tunaziona ni kesi za matiti. Ni nyingi sana ambazo tunaziona. Kwa sababu huu mwamko ushakuwa mkubwa sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu akisikia kitu kidogo tu anakuja hospitali. Na hii ni kitu kizuri yani. Kwa sababu kuna wapo ambao tunagundua mapema na tunatibu. Na wako ambao wanasema hii sio saratani baada ya kipimo. Kwa hiyo mtu tunampa uhakika, endelea na maisha yako, ishi kama kawaida, wewe kwa sasa hivi huna saratani. Lakini tunakuwa tunafanyia follow up kila baada ya miezi mitatu wanakuwa wanakuja.
Ndio.
Au wengine baada ya hapo miezi 6 wanakuwa wanakuja, tunawaangalia zaidi. Baada pia ya kuuliza baadhi ya zile risk factors kwamba wako nazo hizo risk factors au hawana. Yule ambaye mwenye risk factor nyingi, basi yeye tunampa muda ambao mara kwa mara anakuja hospitali, tunamwangalia ili sio tuka misdiagnose ule ugonjwa wake ambao uko nayo.
Sawa sawa. Shukrani sana kwa maelezo hayo dokta. Tupigie sasa 0714754594, 0714754594 uweze kumuuliza dokta hapa unahitaji kitu gani, lakini pia una ushauri gani, tunaweza kujibu kupitia Afya Kwanza. Dr. Rashid Masudi, daktari bingwa wa upasuaji kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja. Tunapata mapumziko kidogo, kisha tutarejea. Ni mengi tunaongea, na hapa ni kuhusiana tu na elimu kuhusiana na saratani ya matiti. Lakini kabla tujapumzika, kuna mtu hapa anataka kujua. Hello. Oh my God. Tupigie tena kabla tujakwenda kupumzika ili uweze kuuliza swali lako. 0714754594. Tuangie sasa tuweze kukusaidia kupitia Afya Kwanza. Bado naona hajakuwa tayari. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Hii ni Afya Kwanza ndani ya Zanzibar Cable Television. Niko na timu yangu ya nguvu na pia niko na daktari hapa Dr. Rashid Masudi. Mengi tunapata kuhusiana na saratani ya matiti.
Kuchunguza kila mwezi, na unatakiwa ukiwa unajichunguza matiti uwe yani katika sehemu tulivu, yani ndani kusiwe na wageni na nini watoto, kwa sababu watafanya disturbance, hali ya kuwa utakuwa ufanikishi ile zoezi vizuri. Na wakati unataka kuanza kujichunguza matiti, unatakiwa usimame mbele ya kioo kikubwa, alafu utoe nguo zako mpaka hapa, alafu utaanza kuangalia kwanza. Utaangalia kwenye kioo ikiwa labda pengine kutoka kuna ziwa moja limekuwa kubwa zaidi ya mwenziwe, kwa hiyo hilo litakuwa ni tatizo kuripoti. Lakini pia ziwa kupiga rangi, yani moja limepiga rangi limekoza, pengine jingine rangi yake ya kawaida hili huku limekoza, kwa hiyo pia tatizo. Jingine ziwa linakuwa linafanyika yani gumu, kisha pengine labda la unahisi kwamba kuna ugumu fulani ukigusa hivi tofauti na jengine, kwa hiyo pia sio kawaida. Lakini pia ziwa lilikuwa linafanya yani vitobotobo vile kama lile ganda la chungwa, basi pia ni dalili kwamba ni saratani ya matiti. Kwa hiyo ukishaangalia hivyo, lakini pia kuna nini, unakamua hii chuchu ya senta hapa, likiwa mfano litakuwa linatoka taka zozote rangi yani ya damu ama manjano, usaha, kwa hiyo pia sio kawaida. Kutoka hapo kuiangalia, utatakiwa kushika mikono yako hivi, Then unakaza hapa kiunoni. Ukikaza haya matiti yatafanya nayo kama kukazana. Kwa hiyo endapo utaona labda yani huku umekaza halafu hapa yameachia, kuna moja limeachia kidogo, moja limekaza, kwa hiyo utajua kwamba hili lina tatizo. Halafu utakamata tena mikono yako hivi, utageuka hivi upande upande, yani utageuka upande upande, halafu mikono yako utairusha kwa nyuma kidogo ili upate kuona humu pembeni kama kutoka kuna tatizo lolote. Utageuka, alafu baadaye unarusha mikono juu, yani mmoja unarusha juu, mmoja una palpate kwa chini huku ili kuangalia kama kutoka kuna uvimbe wote au uvimbe kifupi. Na huu unarusha juu na huu una palpate chini ya ziwa. Ukitoka hapo utaanza kuangalia sasa maziwa. Ukiwa hivyo umesimama unachunguza. Kwa hiyo kuna mfupa hapa juu hapa. Wote tunaujua mfupa huu, ukikonda unakuwa unatoka nje. Kwa hiyo utaanzia hapa, utaweka vidole vyako vitatu kwenye huu mfupa. Kuanzia kwenye mfupa mpaka vitakapoishia vidole. Kwa hiyo panapofuatia ndo ziwa lako linaanza. Kwa hiyo hapo ndo unaanza kupapasa. Kwa hiyo utapapasa kama hivi ninavyofanya. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 bila kuachia mkono, na ukiwa unafuatia, yani ukiwa unatoka hivi unakuja zako hivi mpaka center hapa bila kuachia mkono. Ukitoka hapo ndo unaruka unakuja sehemu ya pili. Na unatakiwa ziwa uligawe sehemu nne kama vile saa hivi na hivi, maana 12 3 6 9. Kwa hiyo utakuwa unahesabu, unatoka katika 12 unakuja katika moja, unakuja katika 2 3 4 5 kama hivyo. Utakuwa unakuja kwa mfumo huo. Lakini utakuwa unafanya unapapasa hivi kwa kufanya hivi, una circular motion. Maana utakuwa unazunguka hivi hapo kwa hapo bila kuachia mkono mpaka katika center. Unakuja katika moja, unazungusha 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Hutakiwi kuachia mkono ukiwa unafuatisha mstari mmoja. Ukimaliza mmoja ndo unaachia mkono unaenda mstari wa pili. Na ziwa huku ndo hivyo hivyo. Lakini ukiwa unafanya ziwa hili, maana unatakiwa huu mkono huu upeleke juu, kisha huu ndo unafanyia zoezi. Na ukiwa unafanyia ziwa hili, mkono huu unakaa juu, na hii lazima hizi lymph node nazo zinakuwa zinavimba. Kwa hiyo unatakiwa nako upapase kwa pani ili uangalie kama kuna uvimbe wowote huku pamoja na huku. Lakini ukiwa unafanya hivi, maana unamaliza kabisa, na huku unapapasa na huku unamaliza kabisa. Na unaweza kufanya ukiwa umesimama, unaweza kufanya ukiwa umelala, mwenyewe mapendekezo yako.
Kama tulivyoona katika picha wakati tumepumzika, tukapata kuwekewa video ya mkufunzi pale akiwa anatoa elimu kuhusiana na kujipima mwenyewe. Dokta, hii nadhani iko vipi katika jamii, masuala ya elimu hasa kujipima mwenyewe?
Hii niseme kwamba kama ni game changer, tunasema ni game changer, maana ni kitu ambacho kimebadilisha ule ufahamu mzima katika jamii yetu. Kwa sababu si saratani nyingi ambazo utamwambia mtu akae mwenyewe nyumbani ajichunguze. Lakini kwa bahati njema kwenye ugonjwa huu wa kensa ya matiti una uwezo wa kufanya hivyo, na baadhi nyingine kensa nyingine, lakini hasa katika ugonjwa huu ambao tunaongelea katika mwezi wa Oktoba na mwezi huu ambao sasa tunafuatanisha nao, imekuwa ni jambo jema sana. Kwa hivyo watu wengi wamekuwa wanafanya, wana practice jambo hili, wanafanya jambo hili na wengi wao ndio sasa wanakuja hospitali na tunafanyia vipimo, kwa sababu hiyo ni katika hatua ya mwanzo tu. Kwa baadaye nakuja hospitali mtu, nafuata hatua ya pili na hatua ya tatu, unajua kama ni saratani kweli au si saratani. Kwa hivyo hili jambo la kutoa elimu kila baada ya muda ni jambo jema sana kwa wanajamii walifahamu.
Safi sana. Kuna mtu ametuambia swali langu sijajibiwa. Sasa hatujajua ni Bwana Mohamed kuhusiana na mke wake alivyosema maziwa yote yanamsumbua. Bila shaka umejibu.
Nimejibu kiujumla kwamba saratani kawaida yake inakuja mara nyingi, maumivu ni dalili ya mwisho kabisa.
lakini
Kwa hivyo kama Sheikh Mohamed hofu yake ni saratani, basi tunamtoa hofu.
Ndio.
Sawa, kwa sababu kuumwa dalili ya mwisho kabisa. Ziwa likuwa lina uvimbe mkubwa sana, ndio mtu anapata maumivu. Lakini mwanzo saratani inakuwa maumivu yake, maumivu hamna hata kidogo. Mtu anahisi kuna buje katika ziwa lake ambapo natembea tembea, Gumu basi, na mara nyingi buja hili linakuwa liko upande mmoja, sio upande zote mbili.
Ndiyo.
Kwa hivyo kuumwa kwa matiti upande yote mbili mara nyingi inakuwa ni mabadiliko ya mwanamke ya kila mwezi.
Sawa sawa. Ndio.
Mara nyingi mambo kama hayo yanapelekea, au katika hali ya ujauzito mwanamke mara nyingi mambo hayo hutokezea, au hali ya mwanamke ambaye ananyonyesha mambo hayo hutokezea.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini as far as yani breast cancer inahusika katika jambo hili, basi tumtoe wasiwasi Sheikh Mohamed kwamba kama ana hofu basi aje tu clinic tumuone, tumtoe wasiwasi zaidi inshallah.
Sawa sawa. Na pengine labda Rahma yule alosema ana vijiuvimbe juu ya nani ziwa karibu na kifua.
Ndio. Ndio. Tumesema mgonjwa kama huyu kama na uvimbe ambao nimesema dalili zake, basi aje hospitali tumwangalie zaidi, kwa sababu kufanya kitu hivi kwa simu na kwa physical ni tofauti.
Ndio.
Aje tumuone, tumwangalie, tujue kama uvimbe wake huu ni wa kawaida au ni mwingine. Naam.
Sawa sawa, bila shaka tumepata majibu kwa uzuri kabisa. Twende sasa tukaangalie picha yetu hapo katika luninga yako. Dokta, hebu tufafanulie sasa, huyu mtu yuko katika stage gani?
Naam.
Huyu mtu ana shida gani mpaka kufikia hapo?
Hii ni katika wale wagonjwa ambao nisema wamekuja kuchelewa sana hospitali.
Okay. Sawa sawa.
Kama utakuwa unaangalia mwanajamii huko nyumbani, unaona katika upande wa juu kabisa wa kulia kuna kidonda kile.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kuna kidonda
Ya kidonda ke, ndio.
hasa ile pale ndio saratani ambayo kwa muonekano pale tayari ishashika kwenye kifua cha mgonjwa. Tayari imekamata kifua cha mgonjwa.
Sawa sawa.
Na ukiangalia bila shaka hii picha itakuwa titi jingine halionekani, lakini maanake hii titi lake halikuwa hivi, limevutwa, hii chuchu yake imevutwa ndani.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Na baina ya chuchu na ngozi yake kuna kama dimple, kuna kama shimo pale limeingia kwa ndani. Hii yote maanake inaonekana ugonjwa ushakuwa mkubwa kiasi ambacho mpaka ziwa linaanza kuingizwa ndani.
Ndio, ndio, ndio.
Hasa hii ni katika stage kubwa sana ya ugonjwa wa saratani.
Sawa sawa. Ndio.
Na natamani hapa watu hii picha waione na wajue mgonjwa kama huyu anakuwa titi lake linaanza kutoa harufu, na mgonjwa kama huyu anakuwa hata kama ataweka nguo pale nguo yake itakuwa inaroa maji maji au inaroa damu.
Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa. Naam.
Kwa hivyo hii ni katika hali ambayo sio nzuri.
Sawa.
Mgonjwa kama huyu mara nyingi ukifanyia vipimo vingine utagundua ugonjwa huu hauko pale tu, bali ushaenea na sehemu nyingine.
Sawa sawa. Japo tunaomba radhi kwa picha hiyo kwa sababu unajua kidogo, lakini ni vyema kama daktari alivyosema watu tuifahamu wanavyoelezea maradhi hayo.
Ndio.
Yote hiyo ni katika kukupa elimu mtazamaji, tuweze kuhakikisha tunaondokana na hili tatizo. Kwa hiyo tunaomba radhi sana sana kwa hiyo picha. Tunapokea simu hapa. Halo. Halo.
Assalamu.
Wa alaikum salam, habari yako?
Salama kabisa, vipi hali?
Salama. Tunazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Rubini kutoka Jang'ombe.
Karibu kutoka Jang'ombe.
Haya, nilikuwa naomba kuuliza zile sigiria za mtumba vipi zinaweza kusababisha saratani?
Okay. Haya, tutapata jibu kutoka kwa daktari.
Sijafahamu.
Daktari, bila shaka umemsikia. Sidiria zile brazia wanawake wanavaa za mtumba used, kwamba zinaweza zikasababisha maradhi haya ya saratani.
Ah, sidiria, okay. Okay, ndio. Mpaka sasa hivi hatuna ushahidi wowote wa jambo kama hilo.
Sawa sawa.
Japokuwa yani kiilivyo kuna maneno mengi ambayo yatakuwa yanatembea huko mitaani, lakini hakuna ambacho yani ushahidi wowote kwamba kuna sidiria za mitumba zinapelekea mtu kupata ugonjwa huu wa matiti, kensa ya matiti.
Yeah, ndio ndio.
Ushahidi huo mpaka sasa hivi hatujaupata sisi. Kwa hivyo tumtoe wasiwasi.
Sawa sawa. Inshallah. Katika line, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, tunazungumza nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Unazungumza na Hamisi Haji, maeneo ya Sogea hapa branch ilipo nilipo.
Karibu sana kutoka Sogea.
Asante sana, kwanza nimpongeze dokta kwa ugeni huo wa kutufahamisha maneno ya saratani ni nini,
Naam.
Naam.
na wengi ilikuwa hatuna elimu ile, lakini tushaipata. Asante sana, tunaweza kutufahamisha na wenzetu ambao wana huu ugonjwa ambao wanaweza kuweza kujiepusha inshallah.
Inshallah.
Lakini swali langu nataka kuuliza kwa hawa wanawake ambao utaona pengine wamevimba sehemu za kwapa, hii inakuwa ni dalili ya saratani au ni kuvimba tu katika hali ya kawaida?
Okay. Sawa, shukran. Utapata jibu kutoka kwa daktari. Asante. Kutoka Sogea branch anasema wanawake wanakuwa na uvimbe sehemu za kwapa.
Ni dalili ya saratani ama vipi? Katika line, hello.
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako?
Wa alaikum salam.
Nzuri.
Tunazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Salum Juma Ali kutoka Makumbi.
Salum kutoka Mwembe Makumbi, karibu.
Mimi naomba kumuuliza daktari,
Naam.
na mke wangu tokea kujifungua sasa hivi mwanangu ana mwaka mmoja na miezi 8,
Ndio.
lakini mke wangu tokea kujifungua naona ziwa lake moja limekuwa kubwa, moja liko dogo. Sasa je, hili ni tatizo?
Okay. Haya, shukran Bwana Salum, tutapata jibu kutoka kwa daktari. Haya, okay, asante. Kuna Wasogea, bila shaka umemsikia, lakini pia huyu wa Mwembe Makumbi. Kabla ya kujibu, tumsikie mwingine hapa katika line. Hello.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam, habari ya kwako?
Safi, vipi hali?
Salama kabisa. Tunazungumza nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Sudi Yusufu Mgeni.
Ndio.
Mimi nauliza
Ndio.
Mnazi Mmoja sehemu gani kuja kucheki
Mnazi Mmoja, sehemu ya kwenda kucheki afya.
hiyo afya ya titi ya saratani?
Sawa sawa. Haya dokta, nimjibu kabisa kabisa.
Naam, naam. Ni sehemu ya kitengo cha saratani Mabaoni pale, mkabala tu na maabara kuu ya Mnazi Mmoja.
Ndio.
Ukienda pale basi ataangaliwa titi lake mtu na ataambiwa nini kinachofuata baada ya hapo.
Shukrani kabisa. Haya, baadaye tena tutawakumbusha sehemu ambayo wengi labda hawafahamu. Ukisikia tu Mnazi Mmoja labda kitengo gani natakiwa fahamu. Haya, twende tukawajibu hawa ndugu zetu, manake simu ni nyingi. Tunaanza na Wasogea.
Naam, masuala haya mawili ni mazuri sana, ya Sogea na ya Mwembe Makumbi.
Sawa sawa.
Wote wameelezea dalili muhimu sana za ugonjwa huu wa matiti.
Naam.
Vimbe kwenye makwapa na maziwa kuwa tofauti. Hizi zote dalili za saratani. Akiwa mwanamke anahisi ana uvimbe kwenye makwapa kama mitoki, kwa hiyo ni dalili ya saratani. Japokuwa si kila mtoki utakuwa ni saratani.
Saratani.
Na kuna wapo wengine wana mavimbe tu kwenye kwapa ambao si mitoki. Hii pia ni ugonjwa tu wa kawaida ambao sio saratani.
Ndio.
Kwa hivyo wagonjwa kama hawa ni muhimu kuwaangalia. Kwa hivyo mgonjwa kama huyu aje hospitali tumwangalie, tujue huu ni mtoki au ni uvimbe mwingine ambao sio mtoki. Na kama ni mtoki, maana tujue kama ana uvimbe kwenye titi lake au ana uvimbe kwenye titi lake.
Sawa sawa.
Baadaye tuchukue maji maji tuangalie uvimbe wenyewe ni wa kawaida au ni wa saratani.
Ndio.
Kwa hivyo na huyu mwingine ambaye matiti ya mkewe yako tofauti pia ni dalili ya saratani. Kwa hivyo na pia huenda ikawa ni kawaida tu, lakini kwa sababu ndio kazungumza itabidi na yeye lazima tumjibu.
Okay. Ya, apate matibabu, apate ushauri pia.
Apate matibabu, aje tumwangalie, je, ni kawaida ila kawaida au kuna kitu ambacho kinapelekea sasa maziwa yake ya maziwa ya mke wake yawe tofauti, moja limezidi kuwa kubwa, ingine ni ndogo.
Ya. Manake moja limezidi kuwa kubwa. Ndio.
Hii ni dalili ya saratani mara nyingi inakuwa, lakini pia huenda ikawa kuna uvimbe tu wa kawaida ndani, kama hivyo kuna usaha ndani kwa ndani, sababu nilionyesha kasema hivyo, lakini pia huenda ni tofauti tu wa kawaida.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa kama mwanzo haikuwa hivyo, sasa hivi kwa hivyo kuna kitu kimeongezeka katika titi lake. Kwa hiyo itabidi huyu na yule wa mwanzo wote waje hospitali tuwakague, tujue ni nini ambacho kinaendelea katika miili yao.
Sawa sawa.
Si kama wana saratani hapa, sasa tuwaambia hivyo, lakini waje tuwaangalie manake, alafu tutakuwa tunasema kwa ushahidi kamili kwamba wewe una ugonjwa fulani, kapumzike nyumbani, au wewe njoo baada ya tarehe fulani tufanye kipimo fulani.
Yeah. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Na ndio maana wataalamu wa afya wamekuwa wakituambia sana, sio kila uvimbe ni saratani ya matiti.
Bila shaka ndio.
Kwa hiyo ni vyema basi kwenda kuwaona ili kuweza kupatiwa vipimo na ilikatambulika tatizo.
Ni kitu gani hasa?
Jamani, haya, ndugu yangu kutoka Sogea, ndugu yangu kutoka Mwembe Makumbi, bila shaka amepata majibu mazuri kutoka kwa daktari. Kikubwa tu ni kufika na kwenda kuangaliwa kwa uzuri kabisa, na huduma ni bure. Raha iliyoje!
Bila shaka huduma ni bure na tunaona wagonjwa kadri ya uwezo wetu. Kwa hivyo mtu yote mwenye shida basi aje aonane na mtaalamu, atapata mafunzo, atapata elimu bila shaka, na pia atatolewa wasiwasi ambao uko nao. Na vyote, kama unafanya x-ray, kama unafanya ultrasound, kama unafanya kipimo cha kutoa kinyama, ni bure, hulipi, ni muda wako wewe mwenyewe tu kuamua, mimi leo nazangu Mnazi Mmoja.
Sawa sawa.
Bila shaka kuna wagonjwa wengi, nazangu Mnazi Mmoja, utachukua namba yako ya clinic, Utaonekana na utapata elimu ya ugonjwa huu.
Sawa sawa. Safi sana. Haya, mambo mazuri namna hiyo. Afya kwanza ndo hivyo, na kipindi hewani, mada tunazungumzia saratani ya matiti. Nimekuwa na furaha sana kwa sababu naona namna gani tunapata matumaini ya kwamba jamani, kupata saratani ya matiti sio kifo. Ukiwahi mapema unatibiwa kwa uzuri kabisa kabisa kabisa. Na kabla sijaongea hii hofu ya watu, dokta, mimi na mimi nilikuwa na swali, nilikutana na mtu ananiuliza swali. Kuna uhusiano gani kwenye kwapa? Kwa sababu tunavyofundishwa tunaambiwa nyanyua mkono huku mpaka kifuani, kuna uhusiano gani? Sasa ndo nikakutana na huyu ndugu yangu anasema mke wake ana uvimbe katika paja. Labda hapa kidogo ungetufafanulia tena.
Katika mwili wa binadamu kuna mshipa mingi. Sasa kuna mshipa ya damu ambayo inachukua damu yenye oxygen, Mshipa ya damu mingine ambayo inachukua damu ambayo ina carbon dioxide.
Ndio.
Kuna mshipa mingine ambayo inachukua maji maji tu, tunaita lymphatic vessels, inachukua maji maji tu. Sasa kawaida sasa titi la binadamu pia hii mshipa mingine ambayo ya maji maji pia inachukua maji kutoka kwenye titi inapeleka juu.
Okay.
Hasa hiyo njia yake kupita ni kwenye kwapa, inapitia kwenye kwapa kabla kwenda katika njia nyingine ya damu. Sasa ikiwa kuna saratani kwenye titi la binadamu, zile chembe chembe za saratani zile zina uwezo wa kuchukuliwa katika ile mshipa ya maji maji.
Sawa sawa.
Sasa ikiingia mule kabla kuingia mshipa ya damu, ikiingia mule mshipa ya maji maji, kwa hivyo inakwenda mpaka inakaa katika hivyo vituo, hizo tenzi kama ni vituo maalum.
Ndio.
Kama basi natoka tuseme Chukwani mpaka kituo fulani, ndio hicho ndio tenzi yenyewe maana yake.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kama kwenye titi ndio kituo cha mwanzo ambao kensa inapatikana pale, itatambaa mpaka kwenye kwapa.
Ndio.
Sasa kwenye kwapa kuna tezi nyingi ziko pale. Kwa sasa ile saratani, ile chembe hai ya kensa itakaa pale.
Ndio.
Kwa kile kikaa pale itazidi kuvimba, kuvimba, kuvimba na kuvimba. Kwa hiyo inategemea sasa huyu mgonjwa atakaa na uvimbe wake muda gani. Kile ukikaa na uvimbe muda mrefu, maana yake ndo tezi zitazidi kuwa nyingi kwenye kwapa zako, zitashikana, mwisho zitagandana katika kwapa na kwa kubwa sana maana yake. Kwa hivyo huo ndio uhusiano kwamba maji ya kwenye titi yanachukuliwa na kupita kwenye kwapa kabla kuna sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Na ndio maana hivyo ugonjwa ndio unavyoenea.
Unavyoenea.
Ndio.
Aise, safi kabisa. Sasa turudi hapa kwenye matumaini zaidi na mafanikio kwa upande wa madaktari. Imekuwa mkiumiza kichwa kweli kweli kuhakikisha basi tunatokomeza saratani ya matiti. Mwanzo watu walikuwa wakihofia ile unakatwa ziwa, yaani unakatwa ziwa kabisa, kwa hiyo unabaki na ziwa moja. Ah, mbona tunife, Mwenyezi Mungu amepanga. Unajua sisi tena na imani yetu Zanzibar, na Mwenyezi Mungu atakuwa amepanga mimi kufa. Huyu wa kwanza, na kuna mwingine sasa kuna hizi imani kwamba bana itakuwa mambo yetu unapeleka kwenye masuala ya miti shamba, anakwenda labda kwa waganga, umerogwa umerogwa umerogwa, kumbe ishu inakuja nyingine. Tunataka kusikia sauti yako ikienda kwa jamii kuhusiana na haya masuala mawili.
Ndio. Kwanza hili jambo la pili ambalo ni zito sana, ambalo kusema la haki watu wengi wako nalo.
Ndio.
Kwamba na nasihi sana wanaonitazama wakati huu kwamba tuelewe haya maradhi yapo. Maradhi yapo na hii ni katika elimu ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe ametupatia sisi kuelewa maradhi haya bila shaka. Na Mungu anatoa hizi elimu ili watu tuwasaidie watu wengine bila shaka. Na hakuna hata siku katika imani zetu za kidini kwamba hakuna maradhi isipokuwa Mwenyezi Mungu tiba yake ametuletea. Kwa sasa kwa tiba yake ni upasuaji, sasa kwa tiba yake ni mionzi au zile dawa za chemotherapy, basi ni tiba ambazo zina kitaalamu imethibitika kwamba zinaweza kutibu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tusifikirie siku zote kwamba kuna mtu ameniroga au nimefanyiwa sihiri, uchawi, bali ni maradhi ambayo yapo na hayajaanza leo, yalianza muda mrefu huko nyuma. Kwa hivyo na kwa bahati njema maradhi haya yanatibika.
Ndio.
Kwa hivyo tuchukue hiyo fursa hiyo. Hasa kwenye kutibu na kuja hizo mambo ya upasuaji.
Ndio.
Sasa kensa nyingi tiba yake hasa ya msingi ni kupasua. Maanake ni kuondosha ile saratani yenyewe. Kwa sababu hata kama utampa mgonjwa dawa, lakini ile chembe chembe zitabakia baadaye ambazo zitapelekea ugonjwa ujirejee tena. Kwa hivyo kama una saratani kwenye titi lako, basi upasuaji ndio tiba ya msingi sana, lazima ipatikane. Sasa of course tunafanya upasuaji wa kutoa titi. Tunatoa titi la mgonjwa. Baada ya hapo mgonjwa atapata dawa za chemotherapy.
Ndio.
Na baadaye mgonjwa huenda akapata pia dawa za mionzi.
Ndio.
Lakini hii inategemea na ile daraja ya ugonjwa wake.
Si kila mgonjwa wa saratani ya titi atafanyiwa operation ya kutoa titi.
Sawa sawa.
Kuna mgonjwa ambaye kwa stage ya mwanzo au daraja ya mwanzo, mgonjwa huyo hatufanyi hivyo. Tuna uwezekano wa kutoa sehemu ya uvimbe wake tu basi, na baadaye mgonjwa huyo akapata mionzi na baadaye story yake ikaishia hapo na akapona kama kawaida.
Kama kawaida.
Na kuna mgonjwa mwingine yeye lakini uvimbe wake ushakuwa mkubwa sasa, itabidi sasa mgonjwa kama huyu kwanza tumpatie dawa. Dawa hizi zina uwezo wa kuua zile saratani, zile kensa na kuweza kusinyaa, kufanya uvimbe pate kusinyaa.
Ndio.
Uvimbe kusha kusinyaa, baadaye tukamfanyia operation kama ule nilokuambia, kutoa uvimbe wake tu. Kuna mwingine uvimbe wake ni mkubwa sana. Sasa mtu kama huyu itabidi sasa ni tiba ya pekee ni kutoa titi lake.
Okay.
Natoa titi lake lote pamoja na ile matezi ambayo yapo kwenye kwapa. Hasa kuna mtu mwingine umri wake ushakwenda, mtu wa miaka 60, 65, hataki tena kuwa na yeye, kwake kuwa na shape kama ya mtu ambaye miaka 22, 30, kwake si tatizo sana.
Ndio.
Ataishi tu hivyo hivyo wala hana shida.
Ni okay.
Mgonjwa mwingine miaka 25. Hasa mtu kama huyu sasa kumfanyia upasuaji wa titi inakuwa kwake yeye kidogo ni tabu, kwa sababu sasa ataishi vipi, atavaa nguo vipi? Lakini alhamdulillah kuna uwezekano kufanya njia nyingine ya kuweza kumtengenezea titi kwa njia ya upasuaji.
Hapo ndo mafanikio tulikuwa tunayapenda kweli kweli.
Kwa hivyo unaweza ukafanya hivyo, au kuna zile implant. Kama mfano umeona mtu ambaye kakatwa mguu baadaye kashukua mguu wa bandia.
Mguu wa bandia.
Bila shaka kuna uwezekano kufanya kitu kama hicho. Unaingiza implant chini ya ngozi na mtu huyu atavaa nguo na atakuwa kama mtu mwingine wa kawaida.
Sawa sawa.
Kwa hivyo sasa ile psychological effect inakuwa inapotea.
Ndio.
Mtu ataenda harusini, ataenda maulidini, kama kawaida.
maisha yanaendelea Ndio.
Kwa hivyo ile shakli yake mtu tutakuwa iko vile vile, haitobadilika.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hasa hii yote ikitegemea ugonjwa wako katika daraja gani, ndio la msingi la mwanzo. Tukifanikiwa mapema zaidi, haya mengine yote huenda yakawa hayapo katika list yako. Tukatoa uvimbe wako ukaishi kama kawaida. Lakini kwa mgonjwa ambayo stage ya 4 kabisa, mgonjwa kama huyu yale nilikwambia itakuwa kwake haiwezekani tena. Itabidi tumpe dawa tu kuweza kuweza kucontrol au kuweza kupunguza speed ya kukua kwa ule ugonjwa wake.
Ndio.
Lakini kutibika moja kwa moja na kwa si katika option au si katika chaguzi ambazo sasa hivi yuko nazo. Bali itabidi tumpe dawa tu za chemotherapy ili kudhibiti ukuaji wa kansa isiwe kwa kasi kubwa sana.
Sana, okay.
Lakini kwa stage ya 3 kuja chini, basi wanazo option hizo za kuweza kutibu moja kwa moja.
Asante. Inawezekana na maisha yakaendelea kabisa. Jamani, kuugua saratani ya matiti sio kufa. Kwa wewe ambaye una shida kidogo, umekuwa ukihofia hofia, basi ondoa hofu, fika hospitali ya Mnazi Mmoja pale, onana na wataalamu wetu hapa uweze kufanywa vipimo, na mwisho wa siku ikigundulika umewahi, basi utatibiwa na utapona kwa haraka, wewe ambaye umewahi. Sasa tusifikie zile stage ambazo unasikia hapa mbaya, stage ya 3, stage ya 4 ni mbaya kabisa. Jamani, tujitahidi. Na hiyo yote ni kwa sababu gani? Tunapenda kufuatilia afya zetu mara kwa mara. Elimu tunaopewa kujichunguza wenyewe kwa wenyewe, tukiishi kama kweli tutakuwa pamoja katika kutokomeza saratani ya matiti. Nikushukuru sana dokta.
Asante sana.
Elimu hii tutaendelea, sisi mabalozi tutaendelea kuwaambia wenzetu, lakini Mwenyezi Mungu nanyi awajalie katika kuhakikisha basi mnapambana kuweza kutokomeza saratani ya matiti. Tukumbushe Mnazi Mmoja kitengo gani umesema dokta?
Kwa harakati kama hizi kuna sehemu mbili unaweza ukaja.
Ndio.
Sehemu ya mwanzo ni kitengo cha saratani.
Kitengo cha saratani chenyewe.
Unaweza ukaenda pale, mfano wewe ni mama ukamchukua na mwanao au bibi yako ukamchukua mkaenda pale nyote mkaangaliwa. Kama kuna shida yoyote mkapelekwa sehemu nyingine kwa kipimo.
Sawa sawa.
Au kwa yule mtu ambaye ana buje tayari mwenyewe analihisi kabisa sasa, basi huyu anaweza kaja kliniki ya upasuaji ya siku ya Jumatano.
Sawa sawa.
Maarufu kule Dodoma kuna kuita maarufu sana.
Dodoma, Okay.
Kaja kule kliniki ya upasuaji, kama una buji lako sisi tukakuangalia, tukufanyia uchunguzi, halafu baada ya hapo tutakwambia kinachofuata. Kwa hivyo naomba fursa hii tuitumie, na hii ipo kila siku inaendelea, yani ni endelevu kabisa.
Ndio.
Ili kuweza kuwapata mapema kwa wale ambao waathirika wa magonjwa haya.
Shukrani sana. Jamani, hata kama uelewi vizuri unafika pale unauliza tu, jamani, kitengo cha saratani ama kliniki ya upasuaji, unaelekezwa kwa uzuri kabisa na wale wote watu wa huduma pale Mnazi Mmoja. Mimi ni Khadija Hassan kwa niaba ya timu nzima Afya Kwanza ikiongozwa na director mtangazaji nambari 1 Dr. Naufal Kasim. Hilali Omari yuko hapa kwa ajili ya kuweka mambo mazuri mazuri, lakini pia Abdul Khatoro pamoja na Kado na Hilali bosi wangu, bosi wa maokoto.
Naye alikuwa hapa, yuko sambamba kabisa kuhakikishia timu ya Afya Kwanza inasafiri salama. Mimi nikutakie usiku mwema.